Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni yangu matumaini mzima wa siha njema, mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari niweze kuwasilishia yale ambayo yameshughulisha chumba cha habari kwa siku ya leo, kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Rajab Shaban Matuga nitakayesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa naye Nuhu Stima hapo baadaye. Awali ya yote, mtazamaji, tuangazie mukhtasari wake. Serikali imesema matumizi sarafu isiyo ya Kitanzania kiholela ni kuvunja sheria, ikisisitiza sarafu rasmi ya matumizi nchini ni shilingi ya Kitanzania. Hospitali ya Rufaa mkoa wa Tabora Kitete yaanza kutoa huduma ya kusafisha damu kwa wagonjwa wa figo. Katika habari za kimataifa, tetemeko la ardhi lapiga kaskazini mwa Venezuela na kusababisha vifo vya watu takribani 32. Naam, mtazamaji, awali ya yote nikukumbushe, mbali na kuyafuatilia matangazo haya kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini pia unaweza kuipata taarifa hii ya habari kupitia YouTube kwa jina la Mahaasin TV Official Channel na Azam Max App. Tuanze habari za kitaifa kutoka makao makuu ya nchi mjini Dodoma. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Mwigulu Nchemba ameiagiza Benki Kuu ya Tanzania BOT, vyombo vya dola na taasisi zinazosimamia sheria kudhibiti matumizi ya sarafu za kigeni katika ununuzi, uuzaji na ununuzi wa bidhaa na huduma nyingine hapa nchini kwa kuwa ni kinyume cha sheria. Taarifa kutoka makao makuu ya nchi mjini Dodoma inasimuliwa na Hilal Sefuriami kutoka hapa studio.
Sarafu rasmi kwa malipo halali ndani ya nchi yetu ni shilingi ya Kitanzania. Hili si jambo la kupenda kwamba ni una option kwamba kwa sababu umependa kutumia, na wala si jambo la kirafiki kirafiki hivi, ni jambo la kisheria na ni jambo la kikatiba.
Ni kauli ya Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba akisisitiza kuwa sarafu rasmi kwa malipo halali hapa nchini ni shilingi ya Kitanzania. Waziri Mkuu ameyasema hayo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Suma Fyandomo aliyetaka kujua mikakati ya serikali katika kusimamia matumizi ya shilingi ya Kitanzania katika huduma zote za kifedha nchini. Akijibu swali hilo, Waziri Mkuu Dr. Mwigulu amesema matumizi holela ya sarafu isiyo ya Kitanzania ni kuvunja sheria.
Na ndio maana tulileta marekebisho yale ya sheria ili kuweza kutoa mwongozo kuhusu matumizi ya sarafu yetu na mazingira ambayo yanaweza yakaletekeza pengine matumizi ya sarafu nyingine isiyo shilingi ya Kitanzania. Mheshimiwa Spika, kwa mwongozo tulioutoa, malipo yote na kunukuu bei unatakiwa kufanyike kwa sarafu ya Kitanzania ambayo ni shilingi ya Kitanzania, na inaanzia kwenye kunukuu bei, matangazo na kuuziana na kununuliana bidhaa.
Aidha, Waziri Mkuu amesema sheria imeweka bayana maeneo ambayo yanaweza kutumika pesa isiyo ya Tanzania.
Kwa mfano katika maeneo ambako yanafanyika mauzo ya nje, mauzo ya bidhaa, huduma, vitu vinavyohusiana na jambo la aina hiyo. Na baadhi ya taasisi ambazo zinafanya manunuzi makubwa ya bidhaa tumebainisha na taasisi hizo zimeweza kujulishwa. Wale wanaoweka bei kama ulivyosema za viwanja Za ada, za upangishaji wa nyumba, za uuzaji wa huduma na maeneo mengine mengine. Wanaofanya kwa dola wajue wanakiuka kwa dola ama sarafu nyingine, wanakiuka sheria yetu. Nielekeze taasisi zetu zinazosimamia sheria, Benki Kuu ya Tanzania pamoja na taasisi zingine na vyombo vya dola, tuendelee kufuatilia mienendo ya aina hii ili wale watakaotaka kutumia kunukuu bei ama kuuza bidhaa kwa fedha za kigeni ili kuficha mambo mengine yanayojificha yakiwemo utakatishaji wa fedha haramu na mengine, tuweze kudhibiti vitendo vya aina hiyo kwa sababu ni kinyume cha sheria. Mheshimiwa Spika.
Asante sana Hilal Sefu Riami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka makao makuu ya nchi mkoani Dodoma. Mtazamaji, tunatoka kanda ya kati na sasa tunaelekea kanda ya magharibi kutoka huko mkoani Tabora. Mkoa wa Tabora kupitia hospitali ya rufaa ya mkoa huo Kitete imeanza kutoa huduma ya kliniki ya kusafisha damu kwa wagonjwa wa figo, hatua inayotazamwa kwenda kupunguza gharama na muda mwingi waliokuwa wakitumia wagonjwa kupata huduma hiyo nje ya mkoa wa Tabora. Taarifa kutoka mkoani Tabora anakuja nayo Saidi Kapalila.
Chombo hiki kimeshuhudia jopo la wataalamu wa afya wakitoa huduma kwa wagonjwa mbalimbali kwenye chumba maalum ndani ya hospitali hiyo, huduma ambayo imeibua matumaini mapya kwa wagonjwa wa figo mkoani hapa na mikoa jirani.
Mwili wangu uko vizuri tu, sina changamoto yoyote kwenye mwili. Naona leo siku ya pili nimefanya, kesho nafanya siku ya tatu, haina tatizo kabisa. Waje hapa Tabora, waje hapa Kitete.
Awali wananchi walikuwa wakilazimika kufuata huduma hiyo mikoa jirani, na hapa wanaeleza nafuu iliyopatikana kutokana na huduma hiyo kupatikana mkoani hapa.
Unajua, unapotoka kwenda sehemu nyingine kuna kazi unakuwa umezistopisha, lakini vile vile gharama, kwa sababu ukitoka hapa ukifika kule ni sehemu ya ugeni, mmeenda labda watatu, lazima gesti, vile vile chakula ni gharama, mazingira ya ugeni, na kama unavyojua lile jiji. Kwa hiyo mimi niseme naishukuru serikali kwa kurahisisha kutuletea mkoani kwetu huduma kama hii. Kwa wengine wenye changamoto kama mzazi wangu, waje wafanyiwe dialysis wapate afya zao kama zamani.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, Daktari Joakim Yembe, anaelezea huduma hiyo pamoja na wito kwa wananchi.
Tunazo mashine 8 ambazo zina uwezo wa kutoa huduma kwa session 32 kwa siku, kwa maana kwa session 3 asubuhi, mchana na jioni, which means kwa idadi hiyo ya wagonjwa tunaamini tutaendelea kukamata au kucapture wagonjwa wote ambao wanahitaji huduma hii katika mkoa wetu. Hakuna tena sababu ya mtu kusema anataka kwenda India, hakuna sababu ya mtu ya kusema anataka kwenda Muhimbili na maeneo mengine, kwa sababu kila kitu tunakitoa hapa, lakini pia na wataalamu hapa. Nawakaribisha sana kuendelea kupokea huduma hizi.
Kutoka Tabora, Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Asante sana Saidi Kapalila kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka huko mkoani Tabora. Mtazamaji, tukiendelea kusalia kanda ya magharibi na tukiendelea kuzitazama habari za kitaifa, tunatoka mkoani Tabora tunaelekea mkoani Kigoma. Mkurugenzi mkuu wa shirika la uwakala wa meli nchini TASAC, Mohamed Salum amewahakikishia wananchi wa ukanda wa Ziwa Tanganyika kuwa katika muda si mrefu meli ya MV Liemba itaanza kutoa huduma ya usafiri na usafirishaji ndani ya Ziwa Tanganyika mara tu ukarabati wa meli hiyo kongwe utakapokamilika. Taarifa yake Emmanuel Matinde kutoka mkoani Kigoma inasimuliwa hapa studio.
Kwa muda mrefu mkoa wa Kigoma umekuwa na changamoto ya usafiri kwa njia ya maji kutokana na kukosekana kwa usafiri wa uhakika, ambapo abiria na wasafirishaji wamekuwa wakitumia vyombo vidogo ambavyo usalama wake ni wa mashaka. Hivyo serikali kupitia shirika la meli TASHICO ilichukua hatua ya ukarabati meli hiyo. Akizungumza mara baada ya kufanya ziara kukagua maendeleo ya ukarabati wa meli hiyo katika bandari ya Kigoma, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya 16 ya siku ya mabaharia duniani yanayoendelea mkoani humo, mkurugenzi mkuu wa TASAC Mohamed Salum amesema kukamilika kwa ukarabati wa meli ya MV Liemba kutaimarisha huduma za usafiri wa majini na kuchochea biashara katika ukanda wote wa Ziwa Tanganyika.
Kwa Kigoma kuna maeneo ambayo hayafikiki kwa njia ya barabara zaidi ya Meli. Kwa hiyo kwa wananchi wengi wanategemea njia ya ziwani kufika makao makuu ya mkoa, lakini kufanya biashara, uchumi na maendeleo ya maeneo yao. Kwa hiyo kuwepo kwa meli hii ambayo kama mnavyojua inasafirisha abiria pamoja na mizigo karibia tani 300 kutawezesha kuchagiza hata biashara pembezoni mwa ziwa Tanganyika, lakini kuhakikisha usalama wa maisha ya watu pembezoni kwa katika kupata usafiri wa uhakika. Meli hii nadhani itasaidia sana katika kurejesha faraja kwa wananchi, kwani kwa kipindi kirefu kimekuwa ni kilio cha mkoa huu.
Kaimu meneja wa TASHICO tawi la Kigoma Humphrey Daniel Mwambungu amesema ukarabati wa meli ya MV Liemba umefikia 90% na kwamba ifikapo mwisho wa mwezi wa 8 mwaka huu 2026 meli hiyo itaanza kufanya kazi.
Kumbuka huu mradi umewekeza zaidi ya dola za Kimarekani milioni 13 na mpaka sasa mkandarasi alishalipwa dola milioni 7.6. Kwa ukarabati unavyoenda kwa haraka, tuna uhakika kabisa mwishoni mwa mwezi wa 8 hii meli itaingia kufanya kazi na pia itaenda kuinua uchumi kwa wananchi. Kumbuka hii meli itaajiri wa Tanzania ambayo inaendeshwa na mabaharia wetu wa Tanzania. Pili, itasaidia kusafirisha mizigo kwa wananchi, kwamba mwananchi wa Kigoma leo hii baada ya meli kukamilika anaweza kupeleka mzigo wake kutoka Kigoma kupeleka Uvira, kutoka Kigoma kupeleka Kalemie, kuanzia mwambao wote hadi kwenda Katavi huko.
Baadhi ya wakazi wa Kigoma wakiwemo wasafirishaji bidhaa wamekaribisha kurejea kwa huduma za meli ya MV Liemba.
Kwa sababu sasa hivi tunahangaika kusafirisha mizigo yetu hii ya sabuni, kwa sababu tunapeleka kwenye maboti. Kwenye maboti kule kuna usafirishaji sio mzuri katika upangaji wa sabuni. Kwa tunavyozipanga kwenye zile mbao zile zinakuwa muda mwingine zinafika zimepondeka, zinafika sio vizuri. Lakini kama hii meli ikianza MV Liemba itatusaidia sisi usafirishaji kiurahisi na zitafika kwa usalama zaidi.
Kama sio wafanyabiashara, ni kitu ambacho kilikuwa ni uhitaji wetu, kwa maana tunataka tusambaze bidhaa zetu. Kwa kitu walichokifanya sisi kama wafanyabiashara, tumejipanga namna ya usambazaji wa bidhaa zetu kupitia fursa hii ambayo serikali wanatuletea.
Asante sana Hilal Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa yake Emmanuel Matinde kutoka mkoani Kigoma. Tunatoka kanda magharibi, mtazamaji, na tunarejea kanda ziwa kutoka huko mkoani Mara. Kufuatia uwepo wa idadi kubwa ya wakulima na wafugaji katika mkoa wa Mara, serikali mkoani humo imeanzisha operesheni maalum ya usafi wa mazingira ili kukabiliana na wimbi la takataka zinazozagaa, hasa taka ngumu zinazotokana na mifugo. Taarifa kutoka mkoani Mara inasimuliwa na Zuberi Mgaya kutoka hapa studio.
Akizungumza katika vikao vya kujibu hoja za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG katika halmashauri mbili za wilaya ya Bunda, mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi amesema mifugo imekuwa ikiathiriwa kwa asilimia kubwa na utupaji wa taka aina ya plastiki katika maeneo ya makazi ya wananchi.
Sasa kwa mkoa wa wakulima, mkoa wa wafugaji, yale makaratasi yale yana hasara kubwa sana kwenye mkoa wa wafugaji na mkoa wenye asilimia zaidi ya 80 ya hifadhi ya Serengeti. Huku ni wanyama wengi. Makaratasi ya plastiki yale ni hatari kweli kweli. Yale akila ng'ombe, mbuzi au kondoo yana athari moja kwa moja tumboni. Yaani huyu aliyekula lazima afe. Lazima afe sababu yanaenda kufunga tumbo.
Aidha, RC Mtambi amezitaka kamati zote zinazohusika na masuala ya usimamizi wa usafi wa mazingira kuanzia ngazi ya vitongoji na mitaa mpaka wilayani kuongeza usimamizi ili kumaliza changamoto hiyo.
Tafiti zetu za mwanzo tumegundua kuna mapungufu makubwa ya kiutendaji kwa sababu kamati hazifanyi kazi zake. Zile kamati zinazotakiwa huku chini kwenye ngazi ya vitongoji, kwenye ngazi za mitaa, vijiji, kata, kuja juu, zile kamati kule chini zimekufa kimya. Kuna kamati ya afya, mazingira na jamii na mazingira, kama mambo kama hayo. Hii kamati hii ndio inatakiwa ifuatilie hata mama wajawazito wale kuhakikishwa kuwa wanaenda kliniki.
Akizungumza kwa niaba ya madiwani wa halmashauri hizo mbili, mwenyekiti wa halmashauri ya Bunda Lenatus Mujungu amesema watatekeleza ipasavyo maelekezo yote ya serikali kwa kushirikiana na wataalamu ili kufikia lengo walilojiwekea.
Maelekezo uliyoyatoa ndani ya halmashauri yetu sisi tumeyapokea. Yale yanayohusanisha wataalamu wetu tutaendelea kushirikiana nao. Lakini kwa mwisho kabisa, niliacha kundi moja kwa sababu moja.
Lile kundi la wakaguzi naona wako pale, hatujawasahau. Tunawaombeni mkatuondolee na hoja ambazo zinasababisha na kurefusha kikao chetu.
Shukrani sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani Mara. Mtazamaji, kwingineko kutoka mkoani Tanga, mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani amewataka wananchi mkoani humo kushirikiana kwa karibu na shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO kulinda miundombinu ya umeme ili kukabiliana na vitendo vya hujuma vinavyofanywa na baadhi ya wananchi ikiwemo wizi wa vifaa. Taarifa kamili anasimulia Zuberi Mgaya kutoka hapa studio.
Balozi Daktari Buriani ametoa kauli hiyo wakati akihitimisha kikao maalum cha baraza la madiwani cha kujadili hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kilichofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Handeni.
Tuendelee kusimamia miradi mbalimbali ya kimkakati, lakini tuendelee kuwa macho na watu wote wanaotaka kuturudisha nyuma. Sasa hivi kumezuka wizi wa vifaa kwenye transformer za umeme. Kuna kundi ambalo linapita na kufanya hujuma. Kwa hivyo mkimwona mtu amepanda kwenye transformer, mshusheni, muulizeni, awaonyesheni kadi yake, kama yani anaye kitambulisho, kama ni cha TANESCO aonyeshe, na muwapigie watu wa TANESCO mkiwa mmemshika, kuuliza kama mmemtuma mtu kuja kwenye kufanya ukarabati wowote.
Aidha, RC Daktari Batilda Buriani amemtaka mkuu wa wilaya Handeni Salum Nyamwese pamoja na kamati yote ya ulinzi na usalama wilayani humo kuhakikisha wanafuatilia suala hilo na watu watakaobainika na uhujumu uchumi wa miundombinu hiyo kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Watu wanapanda kule, wanafungua, wanachukua wanachochukua huko huko wakiwa juu. Unaona umeme unakatika, unadhani ni kukatwa kwa TANESCO, kumbe ni shoti ile wanaisababisha kwenye transformer. Tumeshawashika na sasa hivi task force ya mkoa inapita kila halmashauri. Lakini naomba sana na Mheshimiwa DC na kamati yako ya usalama, na nyinyi muweke mitego, muwavizie watu wa namna hiyo ili tuwashike, tupate mtandao mzima ambao unazunguka, sio hapa kwetu tu Tanga. Tuwashike tuweze tukawashughulikia.
Katika hatua nyingine, RC Dr. Batilda Buriani amewataka wananchi pamoja na watumishi wa serikali kuungana pamoja na kuwakataa watu wenye nia ovu ya kuvuruga amani ya nchi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Nimalizie kabisa kwa kuwaomba sana basi wote tuendelee kushikamana na kauli mbiu ya kwamba Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Tuendelee kusimamia miradi mbalimbali ya kimkakati, lakini tuendelee kuwa macho na watu wote wanaotaka kuturudisha nyuma.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani Tanga. Mtazamaji, kwa taarifa hiyo inatupa fursa kutoka Tanzania bara na kuvuka maji hadi visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu, tukianzia kutoka tukikita kambi kutoka kisiwani Unguja. Mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Bi Hamida Musa Khamis amemwagiza mkuu wa polisi OCD wa wilaya ya Kusini Unguja kwa kushirikiana na afisa tawala kuhakikisha maskani ya vijana maarufu kama Zoa Zoa na Kataza Yako zinaondolewa mara moja zinazotajwa kusababisha mmomonyoko wa maadili ikiwemo matumizi ya dawa za kulevya na uvunjifu wa amani. Taarifa kutoka kisiwani Unguja inasimuliwa na Nuhu Stima kutoka hapa studio.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Bi Hamida Musa Khamis ametoa agizo hilo katika mkutano wake wa kwanza wa ziara ya kuzungumza na wananchi wa wilaya ya Kusini Unguja uliofanyika katika ukumbi wa skuli ya sekondari Makunduchi.
Kwa hiyo tunakubaliana maskani ya Zoazoa hamuitaki, maana inatuzolea mpaka na wanafunzi, si ndivyo? Kwa hiyo kama maskani ya Zoazoa ni kero kwa skuli yetu mpya tuliyojenga juzi nzuri, wanafunzi wetu watoto wadogo wazuri, lakini hawa wanaokaa kwenye maskani ndo kero, ndivyo? OCD maskani ya Zoazoa ihame, katibu tawala na OCD.
Kwa upande wake OCD wa wilaya ya Kusini Unguja Idrisa Haji Abdallah amewataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo kwa kuripoti vitendo vya uhalifu vinavyoweza kuhatarisha usalama wa jamii.
Hatua zilizochukuliwa na askari wa pale kituoni, kama hakuridhika nazo, basi aje moja kwa moja ofisini kwa OCD. Tusimsubiri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tukamkusanyia malalamiko, kumbe malalamiko mengine yangetatuliwa bila kufika kwa mkuu wa mkoa. Kwa mfano hiyo maskani ya Zoazoa, Mimi ndo kwanza naisikia leo. Nimefika hapa wilaya ya Kusini toka mwezi wa 8 mwaka jana. Sijasikia malalamiko ya maskani ya Zoa Zoa kutoka kwa wananchi wala kwa walimu. Kwa hiyo mwananchi yote asiyeridhika na huduma zetu, mimi namkaribisha ofisini na naahidi kwamba tutazitatua.
Nao wananchi waliohudhuria mkutano huo wamesema wana imani ya kuwa ziara hiyo itakuwa chachu ya kupatia ufumbuzi wa changamoto mbalimbali zinazowakabili katika maeneo yao ikiwemo migogoro ya ardhi.
Eneo lile nimezuiliwa muda mrefu sana, na mimi naishi na familia, likaja likapimwa bila kujua kinachotaka kufanywa. Sasa eneo tayari imeshakubali lichukuliwe na ujenzi wa serikali, sijakataa, lakini muda mrefu sana nasumbuka na watoto, sijengi nyumba yangu. Hivi karibuni jamaa wamekuja watathmini, wakatathmini nyumba ya kushangaa, pesa siambiwi una kiasi gani unazozipata kwa kwenda kutafutia kuishi sehemu nyingine.
Tatizo lyangu mie bwana walimu, na tuna wanakele wanasoma, lakini wala wanakeleka narudi skuli kuna muza kusomo nini. Mwalimu hajafika, mwalimu kawa tungu saa 5, kipindi chake kiwa saa 1:30.
Kuna maskani inayoitwa Zoa Zoa chini ya hiyo skuli, kuwa suwe wa viazi tunakosa amani na hiyo maskani.
Naam, na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja, mkoa wa Kusini Unguja, ndiyo tamati ya Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Napo zako kwa sekunde chache punde nitarejea tena hapa na kuweza kumwalika Nuhu Stima ambaye atakuja na yale aliyotuandalia kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kubaki nami.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nami na shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Na sasa mtazamaji, ni wakati wake Nuhu Stima kwa upande wa habari za kimataifa.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeamuru wasafiri wanaowasili kutoka maeneo yaliyoathiriwa na Ebola kuwekwa karantini kwa siku 21 baada ya mamlaka ya Ufaransa kuthibitisha daktari aliyerejea nyumbani kutoka DRC ameambukizwa Ebola. Maafisa walisema daktari huyo aliyetumwa sehemu ya shirika la Alima alikuwa akihudumu katika kituo cha matibabu cha Rwampara huko Ituri hadi Juni 19. Daktari huyo alipofika alijiwasilisha kwa hiari katika kituo cha afya ambapo vipimo vya maabara vilithibitisha kuwa ameambukizwa na virusi vya Ebola aina ya Bundibugyo. Kulingana na shirika la afya duniani WHO na vituo vya kudhibiti magonjwa vya Marekani, Ebola huambukiza mara tu dalili zinapoonekana na maambukizi hutokea kwa kugusana moja kwa moja na maji ya mwili. Daktari huyo hakuonesha dalili zozote akiwa Kongo, lakini alizingatiwa kuwa hatarini kutokana na jukumu lake la mstari wa mbele. WHO na Kinshasa imeitaka Paris kushiriki data kwa ajili ya kufuatilia watu waliotangamana naye na kuahidi ufuatiliaji mkali kwa mujibu wa kanuni za afya za kimataifa. Mamlaka zilisisitiza kuwa taarifa huanzisha uchunguzi kamili wa magonjwa na mawasiliano yakifuatiwa kwa siku 21. Kwingineko, Baraza la Seneti nchini Zimbabwe limeidhinisha kwa wingi mkubwa marekebisho ya katiba yenye utata ambayo yatamfanya Rais Emmerson Mnangagwa kubakia madarakani hadi mwaka 2030.
Hatua hiyo inayapa mabadiliko hayo uungwaji mkono kamili wa bunge baada ya kuidhinisha awali na bunge la taifa. Mswada huo sasa lazima utiwe sahihi na Rais Emmerson Mnangagwa ili upitishwe kuwa sheria, ambapo Rais wa Seneti Mabel Chinomona amesema maseneta 75 walipiga kura ya kuunga mkono na wanne wakaupinga. Katika bunge la kitaifa mnamo Juni 18 mwaka huu, wabunge 216 walipiga kura ya kuunga mkono na 42 wakaupinga. Mabadiliko hayo makubwa yaliyotajwa na wakosoaji kuwa mapinduzi ya kikatiba yanajumuisha kifungu ambacho kinaongeza mihula ya urais na ubunge kutoka miaka 5 hadi 7. Hii ina maana kwamba mihula ya mwisho kati ya miwili ya Mnangagwa iliyoruhusiwa kikatiba utaongozwa hadi 2030, wakati ambao marekebisho mengine analipa bunge mamlaka ya kumteua rais na kuondoa uchaguzi wa moja kwa moja wa rais ulioanzishwa mwaka 1987, miaka 7 baada ya uhuru. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa. Tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 7.2 katika kipimo cha Richter lilitokea kaskazini mwa Venezuela muda mfupi baada ya saa 12 jioni kwa saa za ndani siku ya Jumatano Juni 24, 2026, na tetemeko la pili la ukubwa wa 7.5 lilitokea chini ya dakika moja baadaye. Takriban watu 32 wamethibitisha kufariki na wengine 700 wamejeruhiwa katika tetemeko hilo, ambapo majengo katika mji mkuu wa nchi hiyo Caracas yameharibiwa. Kuna hofu kwamba idadi ya waliofariki huenda ikaongezeka, ambapo utafiti wa shirika la jiolojia la Marekani unaonesha maafa yaliyotokea kwa asilimia 44, kuashiria vifo vya zaidi ya watu 10,000. Uwanja mkuu wa ndege nchini humo umefungwa kutokana na uharibifu baada ya picha kuonesha watu wakikimbia kupitia majengo yake wakati wa tetemeko la ardhi. Marekani imeahidi kutoa msaada wa kimatibabu na kibinadamu, ambapo Trump alielezea matetemeko hayo kuwa makubwa sana. Venezuela ilikuwa ikisherekea sikukuu ya kitaifa ya siku ya Jumatatu Juni 24 na watu wengi walikuwa nyumbani wakati matetemeko hayo yalipotokea. Na huu ndio mwisho wa habari za kimataifa kutoka Mahaasin TV. Msomaji wako ni mimi Nuhu Stima.
Naam, ndivyo ambavyo anaondoka hivyo Nuhu Stima kwa upande wa habari za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijaweza kuweka utuo na kuhitimisha kapu la habari kwa siku ya leo, tuangazie mukhtasari miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo leo hii. Serikali imesema matumizi sarafu isiyo ya Kitanzania kiholela ni kuvunja sheria, ikisisitiza sarafu rasmi ya matumizi nchini ni shilingi ya Kitanzania. Hospitali ya Rufaa mkoa wa Tabora Kitete yaanza kutoa huduma ya kusafisha damu kwa wagonjwa wa figo. Katika habari za kimataifa, tetemeko la ardhi lapiga kaskazini mwa Venezuela na kusababisha vifo vya watu takribani 32. Naam, na kwa nukta hiyo mtazamaji, ndio tamati ya kapu la habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa yetu nyingine ya habari, usikose kuungana nasi hapo kesho insha Allah, muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wale wote tulioshirikiana pamoja kukamilisha kapu la habari, ikiwemo mwakilishi wetu kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, ulikuwa nami Rajab Shaban Matuga niliyesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tulikuwa naye Nuhu Stima. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyofuata kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.